Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin. Nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi al-ghurril mayamin والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، Ndugu zangu Waislamu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kupata fursa hii adhim adim kuwa mbele ya ndugu zangu katika imani katika muda huu baada ya kutekeleza swala ya maghrib ili kukumbushana yale ambayo Allah atawezesha kuyakumbusha. Kwa kuwa kituo chetu hiki sisi ni cha ilmu, kituo chetu sisi cha utafutaji wa ilmu, basi inatosha kuwa kazi kubwa ni kukumbushana na haitakuwa na maana ya kuelimishana. Ilmu mnaipata katika ratiba za vipindi vya darasani, katika halakati mbalimbali zinazoakidiwa katika msikiti huu, lakini haya ni kukumbusha. Nitakumbusha mambo mawili ambayo kwa kawaida yanaendana na ni muhimu sana katika ustawi wa Uislamu na Waislamu. Waislamu tunaweza kuwa wengi kama tulivyo. Waislamu tunaweza kuwa na nguvu ya uchumi. Waislamu tunaweza kuwa na nguvu ya ilmu na wingi wetu wa idadi, lakini tunapokosa ushirikiano, tunapokosa mshikamano, tunapokosa umoja, vitu vyote hivyo vinaweza vikawepo, lakini bado tukawa hatuna ustawi katika dini yetu. Miaka kadhaa iliyopita niliwahi kuzungumzia juu ya jambo la umoja na mshikamano na ulazima wake na umuhimu wake kwa Uislamu na Waislamu. Kitu kilichobainika, wengi wetu tunajua maana ya umoja, lakini pia tunazijua zile aya na ahadithi zinazosisitiza umoja, isipokuwa tumegundua tunahitaji umoja ambao hauwezekani kuwepo. Kila mtu anasoma aya wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu, na ahadithi nyingi tu zinazoonesha na kuashiria umoja na mshikamano. Lakini umoja tunaoutafuta sisi ni umoja ambao hauna mkwaruzano hata kidogo. Umoja kama huo kwanza haupo na hatutegemei kuwa utakuwepo, na hata ye Allah aliowataka watu wawe wamoja hautarajii umoja kama huo kutoka kwetu. Kuwa watu wamoja hawakosani hata kidogo, hawapingani hata kidogo, wanaafikiana katika kila jambo kubwa na dogo. Umoja kama huo haupo, na wala Allah anapolingania watu wawe wamoja si umoja kama huo, bali Hata wale wenzetu waliosifiwa na Allah kwamba hawana sifa ya kuasi, nao ni kina nani hao? Malaika. Hawana umoja kama huo wa kwamba analofanya huyu na huyu ndio hilo hilo, analotekeleza huyu na huyu ndio hilo hilo. Umoja kama huo haupo. Lakini kuwa wamoja watu ni fardhi, si jambo la sunna wala si mandubu wala si mustahabu. Kwa nini? Kwa sababu imekuja amri. Allah tabaraka wa taala asema wa'tasimu bihablillahi jami'an. Nilipokuwa nikiongea na ndugu zangu kule maadi ya Imam Shafi, tukasema nyinyi, hebu tujaribu kutabiki hizi kanuni. Wa'tasimu, jamani, ni fi'li gani? Amri. Wal amru fal'itisamu bihablillahi idhan wajib, ndio natija. Sasa utakuta hii ni fardhi kuwa wamoja, lakini tukija katika uhalisia wa maisha yetu haupo umoja. Hivi kweli tunazo sababu za msingi za kutokuwa wamoja? Hatuna. Kitu gani kinatufanya tusiwe wamoja? Ni kutarajia umoja ambao hautazamiwi, lakini tunakosa sifa niliitaja kule, tunakosa ikhlas. Tunakosa ikhlas. Ndio maana utakuta mtu anaweza asielewane na Sheikh Ali. Ukiuliza yule bwana akiswali asubuhi hakunuti yule. Hivi kuna maelekezo ya dini yanayosema mtu anayeona kunuti katika sala ya subhi na asiyeona kuwa ni sunna, ikitokea hivyo hawa ni watu tofauti? Lakini inawezekana ukaona huyu tofauti, lakini ukashirikiana na mshia bega kwa bega, kama unavyosema qalban wa qalaba. Unamuona yule ni mwenzako, hata kama anatukana masahaba, anatukana ummahatul mu'minat, wote hao, lakini wewe kwa kuwa unaongozwa na hawa nafsi, huyu kwa kuacha kunuti si mwenzako. Inawezekana jina likawa jingine, madhhabi ikawa nyingine, mwelekeo ukawa mwingine, huna haja naye, ukamuhama, si mwenzako kabisa. Kwa nini si wenzako wale hawakunuti? Kwa nini si wenzako wale bwana wanasema eti sunna uweke kwa hapa? Wale si wenzako sababu wanasema eti sunna tahta as-sadri. Hizo ni sunan, lakini je, kupishana kwa sunna hizi ndiyo kuna musaqit, kuna tuporomoshea fardhi na wajibu wa kuwa wamoja? Imefikia kiwango hicho? Jawabu la, tena alfa la, si kiasi hicho. Na je, hawa wamoja ambao ndio namudhaji, ni sampuli ya umoja kiasi kwamba tumeambiwa huko tunakokwenda mambo yatakuwa shaghala baghla, fa alaikum bisunnati wa sunnat al-khulafa ar-rashidin al-mahdiyyin adhu alaiha bin nawajid. Hivi hawa ambao ni namudhaji katika umoja na mshikamano hawakuwa na vitu vya sampuli hii? Jibu ndio, walikuwa navyo. Huyu ameona janaba ukikosa maji utamaragh kama yatamaraghu daba, na huyu hakuona vile, na wala haikuwa huyu na yule si watu wa moja.
Sisi tunasumbuliwa wapi? Ukweli ni kwamba huwezi kusema ni ujinga, kwa sababu watu wanasoma sana. Usomaji kwa maana ya kubeba vitabu sasa hivi masha Allah tuna neema kubwa kuliko hata baadhi ya mashehe zetu. Mimi nakumbuka miaka ya 70, 71 jijini Dar es Salaam pale mashehe zetu unaweza ukatafuta usimpate mtu atakayekuonesha matni ya Sahihi al-Bukhari au matni ya Sahihi Muslim au matni ya Sunan Abi Daud au Sunan Tirmidhi au Sunan Ibn Majah. Hivyo vitu wanavisoma kwa kusikia, hakuna mwanachuoni ambaye anavyo. Lakini sasa hivi kubaila salati al-maghrib tulikuwa hapa kwa Muislamu zetu duka la vitabu, kuna takriban marajia zote unazozijua wewe. Tuna neema kubwa ya vitabu. Ilikuwa kama ikhlasi ndiyo inaongoza, ilikuwa tuna kila sababu za kuweza kuwa wamoja, kwa sababu unajua kabisa hili ingawaje ni tofauti na hili, lakini unajua ukubwa wa majambo, ni lipi linaweza kuwa nongwa na lipi linaweza likavumilika. Neema ya kuwa wamoja, mbali ya kuwa ni amri, amr kama wanavyosema amrun ilahiyun, sio amri tu kasema mtu, ni amri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, anaamuru watu wawe wamoja. Hatusemi umoja wenyewe uokoteze ukoteze hata mashia ama kadiani, hapana. Lakini ndani ya ahli sunna wal jamaa lazima watu tuwe wamoja. Na tunapoelekeza ahli sunna wal jamaa hatuna maana fulani bin fulani. Ukisoma wanavyoni wa kale wanapoelezea ahli sunna wal jamaa, soma yule bwana Alfarq baina alfiraq, anakwambia kuwa ahli sunna wal jamaa sio lazima tu tunaangalia muhadithina au tunaangalia fuqaha. Hii ni timu ya watu wanaoendana katika aqida. Kwa hiyo wamo wengine muhadithun, wamo wengine fuqaha wameiva katika fiqh kisawa sawa, wamo muarrikhun, mabingwa wa tarikh, wala si mahufadhi wa hadithi, lakini wamo hata ulama lugha, watu kama kina Ibn Hisham wenye Qatru Nada, wenye Shutur Dhahabi, wale ni katika ahli sunna wal jamaa, ni katika ulama, si muhadithina, ni lughawiyun, lakini ni wanachuoni wa ahli sunna wal jamaa, sababu akida zao ziko hivyo. Ingawaje utakuta huyu ni bobezi katika masuala ya nahau, bobezi katika masuala ya sarf, ni bobezi katika masuala ya balagha, lakini akida iko hivi, ni ahli sunna wal jamaa. Tunaposema ahli sunna wal jamaa, haitutakiwi tukomee kwenye kundi la muhadithina peke yao, bali ni tamko, ni kalima tashmalu almuhadithina, alfuqaha, almufassirina, almuarrikhina wa ulama lugha na wengineo. Ukirejea Alfarqu baina alfiraq, ambaye anachambua watu kama anawataja wote kwa majina. Sasa haiwezekani wote hawa ile kutia udhu yao ilikuwa inafanana, mwingine anapaka baadhi ya kichwa, mwingine anapaka kichwa kizima, ni ahli sunna wal jamaa. Lakini sasa humu mwetu shekhe, nongwa katika jambo hata dogo, nongwa, utaona watu kama hawapendani tukia zamani, kama vile unaona maji ya nazi. Si maji ya nazi ikishakomaa nazi yanachotaka yatoke yale maji, umetoboa hapa, popote utakapogusa ukikreki yatatoka. Sasa vile zile khilafu zetu kama vile tunatafutiana sababu toka zamani. Hii haina maana wanavyuoni wetu hawa ni maasumi, hapana, ni watu wa kawaida, wanafanya kazi kubwa.
Kazi zilizoheshimika. Ingekuwa mazingira ya leo tukasema utumishi uliotukuka. Lakini sasa sisi kwa adabu mbovu, watu wengine wa kawaida tena wanaiga maneno ya watu, hum rijalu wa nahnu rijal. Wallahi hum rijalu wa anta mukhannaf. Unawezaje ukafanya mukarana baina ya Imam Malik, Imam Abu Hanifa, Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Shafi yake yeye unathubutu wewe? Kwa hiyo nini, fiqh sunna yako umepachika begani useme hum rijalu wa nahnu rijal? Wapi na wapi? Unakuwaje rajul mbele hawa? Ni watu ambao hata wakikosea wanalipwa, na ndio hilo ujue pia wanakosea. Lakini pia ukiambiwa wamekosea usikasirike, maana kuna shida umwetu pia. Mtu akishakuwa yeye mshabiki wa imam, akiambiwa bwana, lakini ukateleza mahala fulani, kwa nini ateleze? Hatuna sababu ya kutafuta majazi, sijui istiarati. Mtu akosea, tuatarifu ni kosa limetokea. Kwa nini asikosee? Ya isma amepata kwa nani? Sasa nataka niseme kwa kuwa nimeona asawadu al-a'zam tunao talabatul ilmi, kitu ambacho tunachohitajiwa.